Langu Hidaya Njaidi, wengi wamezoea kuniita Mama Patrick Kanumba. Mimi ni Mtanzania halisi kama anavyofahamika, lakini nakwambia wewe Mtanzania mwenzangu, ifikapo tarehe 29 mwezi huu wa 10, amka asubuhi na mapema, nenda kajitokeze kwenye kituo ulichojiandikishia kupiga kura na ukapige kura yako. Kupiga kura ni heshima, kupiga kura ni uzalendo, kupiga kura ni haki yako ya kimsingi. Na usipepese macho, ukachague viongozi bora, na viongozi bora nina imani unawafahamu. Viongozi bora ni wepi? Wale waliotufanyia mambo mazuri, wale waliotufanyia mambo mema, kiasi kwamba hata unapopita barabarani unapita kwa kutembea kifua mbele. Dokta Mwinyi ametengeneza mabarabara kama tunavyoyaona, mpaka wanampa jina Mwinyi mabarabara. Kampigie kura Dokta Mwinyi, kadumishe amani ya nchi yetu. Nchi yetu imezoea amani, ndio jadi na ndio mila na desturi zetu. Leo hii mtu anaweza akasafiri akaacha watoto hata kwa jirani kwa sababu tu nchi yetu ina amani. Kwenye nchi za watu wengine jambo hilo haliwezekani. Mtu anasafiri anaondoka na wanawe ama anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo vijana wetu nawaomba, maandamano yanayotakiwa kufanyika ni yale ya kupanga msululu kuelekea kwenye kituo cha kupigia kura. Insha Allah, Oktoba 29 tunatiki kwa Mwinyi, Oktoba 29 tunatiki kwa Samia. Walioyafanya yanaonekana kwa macho, wala si ya kusimuliwa.